Mzigo hauwezi.
Eh.
Kuna kitu inaitwa generational wealth, sawa?
Ehe.
Ile unasema kwamba generation yangu ya watoto wangu na
Ya. Na watoto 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 wangu.
huwezi build generational wealth na salary, ni ngumu.
Eh. Wezi wewe unasema na salary. Huwezi kubuild generational wealth kama mtu mmoja hapo si mwizi.
Ndio hiyo, that is where I was coming.
Hey. You're just trying to sugarcoat this thing bana.
Wewe ni mwalimu ambaye unang'ang'ana na demonstration na strike mpaka mnaanza kusema we are signing return to work formula.
Ah.
Wewe ni banka, unapiga suti na tai yako, you cannot. Eh?
Huwezi.
Wewe ni karao, eh?
Ngumu. Karau kidogo lakini wanaweza.
Ah, like,
Karau hapa Kenya. Ha? Wanaweza.
generational wealth inabildiwa na mwizi.
Eh. Mm. Mmoja tu.
Kuna katika familia yenu kuna mtu unasikiaga anasema kwamba nikileta nyama kutoka Tanzania na kuja niwauzie wanajeshi, sawa?
Eh. Eh.
Mtu anasema na mayai ya Uganda nilete Kenya nianze kuuza. Huyo mtu mwenye amunaga kitu, hakuna kitu anajua na afanyagi kitu, is not employed.
Eh. That's the one.
That is the one.
That's the one.
That is the guy. Mtu wa generational wealth ni huyo, lakini salary haiwezi.
Wakusema nitatoa sukari kutoka Zambia, tupitishe boda ya kule Ethiopia.
Ndio huyo. Boda taxes za Zambia na Kenya zinakaanga aje?
Eh, alafu tutaingiza kimagendo, sukari ifike Eastleigh.
Hey. Kimagendo tupite, tuweke tu lori, tuweke sukari chini, ng'ombe wakalie juu, ama viazi zingie Eastleigh.
Ndio, ndio Tupac.
Huyu ni wa generational wealth.